Nikukaribishe kwenye dakika chache sana za mazungumzo yangu muda huu. Nimetuma kipimo ambacho kimetoka Zanzibar, C10, na ningetoa wito kwa wale wote wanaotaka negative kwenye hivi vipimo vya 6,000 na 2,000 au 1,000 mpaka 3,000. Kila mtu anaambiwa bei yake. Kuna mtu anauza 4,000, kuna mwingine 5,000, kuna mwingine 2,000 mpaka 1,000, lakini boksi zima sealed kila kitu inauzwa 25,000 Kariakoo. Sasa ukitaka kupata negative, kama nimekupa dawa hiyo, ni lazima unipigie nikuelekeze. Sasa hivi hatutaki mtu achukue siku 2 hajapata negative kama anapima vipimo hivi ambavyo vinatumika kwenye kliniki zetu za hospitali za serikali au za watu binafsi, au vipimo vinauzwa kwenye pharmacy ambao vinajulikana kama Abbott na vinginevyo. Kwa hiyo ni vizuri sana ukanitumia, hata kama kupatikana kwangu ni kwa tabu, lakini ukavumilia ukanipata nikakuelekeza nini ufanye ili upime kwenye vipimo hivi vingine vitoe negative, hasa wale wenye maambukizi ya aina ya pili au wale wenye group O positive. Ningewasihi sana unijulishe ili nikupe ufafanuzi wa kutosha ili tupate negative kwa muda wa siku moja, sio siku 2, kwa muda wa siku moja. Tena masaa tumechelewa sana, masaa 2, lakini tunahitaji kupata negative ndani ya dakika 45. Lakini nikusihi sana usifanye bila kunijulisha. Lakini kuanzia kilo 70 kwenda mbele ni lazima ujiwekee utaratibu wa vikombe vitatu vya chai ili kuwa na uhakika wa kupata mstari mmoja kwa muda huu ambao nataka. Nimeona niyaseme haya kwa sababu nimetumiwa kipimo na mtu ambaye nilimpa cha hiyo ambao kimeonyesha wiki katika vipimo vyote viwili ambao si sawa. Nimeona niliweke wazi hili ili mtu anayotaka kufanya hivyo ni lazima afate utaratibu wa maelekezo kutoka kwa TR Msigwa moja kwa moja kuliko nje ya TR Msigwa. Tuzungumze na TR Msigwa, ndio lugha na usafiri nayo katika siku ya leo, na ili tuzungumze ni lazima utumie 0752819047 au 0713646691. Utanipigia, tutazungumza. Na kipindi hichi inafanya kazi muda mfupi sana, takriban masaa 2 au saa 1. Kwa hiyo nivumilie ili tuweze kwenda sawa, kwa maana tuweze kuonana na tuweze kuwasiliana ili tupate negative kwa vipimo hivi ambavyo vipo mtaani. Na nilitangaza hiyo sadaka yangu ambayo nitaifanya siku baada ya siku ya kwanza ya Idi, siku ya pili, siku ya tatu nitafanya hivyo, lakini kwa watu watakaowahi, kwa sababu siwezi nikakuwa na kumbukumbu vizuri kwenye namba, sababu napigiwa simu na watu wengi sana. Kwa hiyo ni umakini wako tu na uharaka wako, yani ndio utakufanya uweze kufanikiwa hicho ambacho unachokitaka. Nikutakie mchana mwema. Kesho ni siku nyingine, kwa uwezo wa Mungu tutazungumza mengine. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.